Mom,
Niki?
Nimeenda youth.
Unaenda youth, youth gani unaenda na hukuenda kanisa?
Si unajua tulikuwa tunapatana leo.
We, na acha uongo. Youth gani inaendwa saa hii?
Si tuko na meeting.
Keti wewe, unaenda wapi saa hii?
Mom, mimi sikudanganyi, aki naenda youth.
Kwanza saa hii ni saa ngapi? Saa 9.
Si youth tunaendaga saa 9, mom.
Youth gani? Youth kwanza inaendagwa na watu walikuwa kanisa alafu jioni wakaenda sasa hiyo youth. Wewe unajua kwenye unaenda. Ni wapi unaenda? Mnaenda kupatana wapi?
Si tunaenda kupatana church.
Keti, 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 keti. Mambo ya uongo nilikukataza. Na kwanza hiyo nguo umevaa, unadhani unatoka nayo kwa mlango ukienda nayo wapi?
Mom, hii nguo hata si ni refu. Hii haina shida. Hii nguo ni refu sana, mom.
Hiyo nguo mfupi karibu ikue suruali. Hii? Keti, ni nini inakuwaga shida yako? Unataka kutoka huko nje uende kuniaibisha kwa watu? Ye?
Mama, unakuanga aje?
Nilikwambia iwapo unataka kuenda mahali kwa hii nyumba, hata kama ni hiyo youth, kwanza unaamka asubuhi saa 1, tunaenda kanisa pamoja na huwezi sikia.
Sasa mimi siwezani kuamka hiyo ya saa 1.
Huwezi kuamka asubuhi kwa sababu ya nini? Wale wanaamkaga ni viwete, eh? Ama hawana akili?
Sasa juu sikuenda church asubuhi.
Unanionaga mjinga sana.
Mama, mimi sijasema wewe ni mjinga.
Nimesema hivi basi, hakuna kwenye unaenda, gutire kũndũ ũrathiĩ. Rudi, rudi ukafanya kazi zako, hakuna kwenye kunaendwa.
Mama, sasa nitakosaje kwenda youth na kila mtu anaenda?
Jaribu kutoka hiyo mlango, thubutu. Thubutu kutoka hiyo mlango.
Mwezi juu unakuanga.
Oppress. Mamu. Tingisha hiyo mwili kabisa mpaka ivujike.